Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, mambo vipi na tumetoka buheri wa afya njema, hata mimi pia niko vizuri sana. Tunakumbuka siku ya tarehe 11 ya mwezi huu wa 12 mwaka 2024, bondia wa ngumi za kulipwa kutoka Afrika Kusini Asemahle Wellem aliweza kupoteza pambano lake pale nchini Australia, pambano ambalo kila mmoja baada ya kupata yale matokeo aliweza kuzungumza ya kwake, lakini pia kwa sababu tunafahamu huyu bondia Wellem atarudi tena katika ardhi ya Tanzania kucheza na bondia Frank Shagembe kutoka kwenye uongozi wa Mafia Boxing Promotion, pambano ambalo litakuwa la kihistoria Desemba 26 mwaka huu 2024 kwenye mapambano ya Knockout ya Mama Season 2. Sasa kuelekea kwenye hili pambano na baada ya kupata matokeo ya nchini Australia, mpinzani wake huyu Shagembe kutoka ardhi ya Tanzania ameweza kufunguka baada ya kushuhudia kile kichapo cha bwana Wellem pale Australia. Kwa upande wake kijana Shagembe anasema kwamba amelishuhudia pambano, ameshuhudia namna ambavyo Asemahle Wellem ameweza kupata kichapo pale nchini Australia, na amesema ni sehemu nzuri sana yeye kujifunza kujua mapungufu yake yako wapi ili aweze kuyafanyia kazi na mwisho wa siku aweze kupata matokeo ya ushindi mapema sana. Sasa akihojiwa na moja kati ya chombo cha habari cha kimichezo katika ardhi ya Tanzania, Shagembe amekiri kuwa anafanya maandalizi ya kujiandaa vizuri pamoja na uongozi wake kuhakikisha kwamba analeta burudani na akiwaaminisha mashabiki zake kwamba pambano hilo halitakuwa gumu kwa upande wake. Sema amemtazama kwa uzuri Asemahle Wellem mpinzani wake, anamheshimu kwamba ana rekodi nzuri na ametengeneza ukubwa wa jina katika ardhi ya Tanzania, lakini hayo yote hayamtishi. Anachosubiri kuona namna ambavyo atamchezeshea kichapo pale Superdome Masaki, Dar es Salaam. Nikinukuu kile ambacho amekizungumza, anasema kwamba Wellem ni bondia mzuri, lakini pia ni moja kati ya bondia ambao wametengeneza jina zuri katika ardhi ya Tanzania. Naamini hapa hapa nyumbani ana mashabiki zake, lakini mimi ni watoe hofu mashabiki zangu na uongozi kwamba nimejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba anapata matokeo ya ushindi mapema sana. Nimetazama mapambano yake hata hili la juzi ambalo amecheza kule Australia, nimeshajua uzoefu wake maeneo gani na nitayafanyia kazi, lakini pia nitajua ni sehemu gani ambaye ana udhaifu ili niweze kupata matokeo ya ushindi zaidi. Niwahakikishie tu kwamba Watanzania na watu wengine kwamba ushindi upo, huyu Wellem wala hana chochote kwa upande wangu. Mwisho wa kunukuu kile ambacho amekizungumza Shagembe kuelekea kwenye hili pambano. Mwisho kabisa, Shagembe amekiri uwepo wa uwezekano wa namna ambavyo anaweza kupata pesa ya mama, nazungumzia knockout ya mama, kwa sababu siku hizi ina motisha ya shilingi milioni 5. Kwa hiyo kwa upande wake amekiri kwamba atapambana kuhakikisha kwamba pesa ya mama anaipata vilivyo. Yes, lakini baada ya tangazo hili kutokea kwamba Asemahle Wellem atapata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Frank Shagembe, watu wengi sana wameweza kutoa maoni mbalimbali, wengine wakisema kwamba wana wasiwasi kuona kwamba huenda hili pambano Shagembe litamshinda kwa sababu Wellem ana uwezo mkubwa sana na anaweza asifanye vizuri kuelekea kwenye hili pambano. Lakini pia wengine wanasema Wellem ana uwezo wa kawaida kabisa, Shagembe ni kipimo tosha kwake kwa sababu Shagembe ana uwezo mkubwa kuliko hata Pius Mpenda, ambaye awali Pius Mpenda alipangwa aweze kuzichapa dhidi ya Asemahle Wellem, lakini Pius Mpenda ameitolea nje baada ya kutaka pesa nzuri kidogo, lakini uongozi wa Mafia Boxing Promotion hawakuweza kukubali ombi la Pius Mpenda kutaka pesa nyingi zaidi ya ile ambayo walizungumza hapo awali. Lakini pia wengine wamekuja na maoni mengine, wanasema Wellem baada ya kupoteza pale nchini Australia atapata hasira kubwa sana kucheza na huyu kijana, na ndipo ambapo tutamshuhudia Frank akipata wakati mgumu sana kwenye hili pambano siku ya tarehe 26 pale Superdome Masaki, Dar es Salaam. Nikumbushe tu kwamba bondia huyu kutoka Afrika Kusini Asemahle Wellem aka Predator, unaweza kumuita muuaji anayetabasamu, aliweza kupata nafasi ya kupanda ulingoni pambano la kimataifa na lilikuwa na ubingwa pale nchini Australia. Wellem aliweza kucheza na bondia wa taifa lile ambaye anafahamika kwa jina la Colonel Wallace, raia wa Australia lakini ni mzaliwa wa nchini Uingereza. Pambano ambalo lilikuwa limepigwa raundi 10 kuwania ubingwa wa WBA kwenye light heavyweight kilogramu 79. Na mwisho wa siku yale matokeo yanamfanya kwa mara ya kwanza katika safari yake ya mchezo wa masumbwi Asemahle Wellem kupoteza.
baada ya kushuhudia akipigwa technical knockout kwenye raundi ya 8, pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 10. Sasa baada ya kumaliza pambano lile, anakuja ardhi ya Tanzania kuweza kumaliza kibarua chake ambacho tayari kimesha kuiva dhidi ya bondia Frank Shagembe raia wa Tanzania, pambano ambalo limeandaliwa na Mafia Boxing Promotion. Yes, tuangalie comment ya mdau anayesema kwamba baada ya kupoteza katika ardhi ya Australia, huenda Wellem akapata hasira zaidi ya kuweza kufanya vizuri katika pambano hili dhidi ya Shagembe. Lakini pia wengine wanasema huenda tayari nyota yake ameshapata changamoto, atapoteza pia hapa Tanzania. Wewe kwa upande wako ulikuwa na maoni gani? Tukutane kwenye comment in Mbunji Media. Karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.